Boriti la Anga.
Si kwa kuchwapo na wala si kwa kuzamiapo. Asante kwa kuendelea kuitazama Dsj TV na karibu ndani ya Boriti la Anga kwa makala nyingi zenye kukuletea, kukuangazia na kukujuza habari za ulimwengu. Jina langu ni Naima Mohammed. Kati ya maisha na kifo kuna siku tatu za maisha yanayoipa dunia hali halisi yanayoendelea kila siku kwa mwanadamu. Ipo ile jana iliyopita na pengine huitamani isirudi ila huwezi kuifuta. Kuna leo ambayo bado ipo na haujui baadaye kitaendelea nini, ila mtu hujipangia tu kwamba dakika chache baadaye nitafanya hiki, nitafanya kile, bila ya uhakika wa kufikia huo muda. Na pia ipo ile kesho yenye kupangwa mengi na haifiki, maana kila ifikapo kesho hubadilika na kuwa ndio leo ya sasa. Dunia ina vitu vingi, lakini kikubwa kilichopo duniani ni sisi watu wenye majina kadhalika wa kadhalika, kama waja, wanadamu, waungwana na majahili. Lakini kati ya maisha yetu haya kuna nafsi ambazo wengi wetu tunaamini ndizo zikitutoka tunakuwa hatupo tena duniani. Maisha yana vionjo vingi sana kwetu kama furaha, huzuni, maisha yaliyo bora na ufukara kwa ufakiri. Lakini pia katika safari kila mtu hupata ladha tofauti tofauti ya maisha, kama vile ugumu wa maisha na machungu anayopitia ndio ladha ya maisha ya fukara au maskini, na utajiri na maisha yasiyo duni ndio ladha ya maisha ya tajiri. Lakini kwa upande wa furaha, huzuni na hisia za pendo, ladha hizi hazitabiriki kati ya tofauti hizi mbili za watu, yani kati ya mtu tajiri au maskini. Maana si rahisi kuvipata vitu hivyo kwa pesa, labda mtu alazimishe na bado itabaki kasoro katika furaha ama upendo wake. Alichonacho mtu pengine hakionei thamani yake mpaka kimponyoke. Mmoja hutamani maisha ya mwenzie na kumbe yule mwenzie hutamani ya mwingine au kama ya kwake. Safari ya maisha ina vitu vingi na vishawishi vingi, haswa kwa wale wenye kunyoshewa vidole na kutolewa mifano wakionekana ni watu waliopiga hatua kubwa, hata wazazi kuwachukulia kama moja ya funzo la kuwaelimisha watoto wao ili kufikia sehemu fulani kwenye mafanikio, na pia kuonyesha vidole vibaya wale walioanguka baada ya kuteleza na wazazi kusahau na kuwapa funzo watoto wao, eti usiwe kama yule, baada ya kumwambia fanya lililo bora ili uje umuokoe yule. Laiti muda ungalirudi nyuma, ningalifanya hiki na kile. Haya ni maneno ya watu wengi wanaoishi maisha ya leo, na wengine hudiriki kusema laiti mimi ningalikuwa yule, ningalifanya hivi na vile, lakini bado hawajiambii nifanye nini ili nipafikie pale. Safari ya maisha ina njia nyingi, sio kwenye mafanikio au kudorora kwa maisha. Yote yanaweza kumtokea mtu kama akiweka akilini, laiti ningekuwa yule ama ningepewa kile. Ila inaweza ikawa nzuri kama mwenyewe mtu akikubali alichokuwa nacho yeye na kukiona ni sawa na alichokuwa nacho mwenzie. Vijana wengi huzama kwenye mambo yasiyo yao kwa kujifananisha na wengine na hujikuta katika hasara na kovu la maisha katika historia zao. Ila yote kwa yote ni kutambua na kukubali, bora nimekuwa mimi, tena nimekuwa hivi. Waswahili wana misemo mingi mno, ila leo na kuacha na hili: mchumia juani hulia kivulini, na pia mchuma janga hula na wakwao. Waliyasema haya wakimaanisha kutokana na mienendo iliyokuwepo zamani mpaka leo, na bado misemo hii inatumika tena kila siku, kwa sababu watu hawajifunzi, kila siku wanazidi kufundishwa. Na ndio maana hata na mimi leo nimeona nikukumbushe, kabla ya kuangalia la mwenzio limefikaje, angalia la kwako litatimiaje. Niliposema si kwa kuchwapo na wala si kwa kuzamiapo, ninamaanisha bado tunaendelea kujifunza kila siku, yaliyopo ni yale yale. Bado fikra zitaendelea kuona vitu ni vigeni ilhali ni vya kila siku. Mwandishi na msomaji wa makala hii ni mimi Naima Mohammed. Endelea kulike, kusubscribe na kucomment. Hii ni Dsj TV na hili ni Boriti la Anga.
Boriti la Anga.